Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Tamasha za utamaduni ya Kapsugo ama Kapkugo inayojumuisha jamii zote za Kalenjin imeanza hii leo katika shule ya upili ya Kapsokwony kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Hafla hiyo inajumuisha maonyesho ya vyakula, muziki, mavazi na tamaduni za Wakalenjin. Tamasha hizi zinajiri wakati ambapo upashaji tohara wa vijana wa jamii ya Sabaot inaendelea eneo hilo. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Tamasha ya jamii ya Wakalenjin imeandaliwa leo katika shule ya upili ya Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Tamasha hilo kwa jina Kapkugo, kwa mujibu wa waliohudhuria, linamaanisha kurudi nyumbani kuungana na mababu.
Kapkugo inamaanisha tunarudi nyumbani kwa babu. So ninaamini wanakuja, sisi kina babu ndio tunawapea baraka.
Kati ya viongozi waliohudhuria tamasha hilo ni mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei aliyedai Wakalenjin asili yao ni eneo la Mlima Elgon, hivyo kuwataka wote kuheshimu mila na desturi pamoja na kuzuru eneo hilo wakati wanapohitajika.
Wakalenjin wote wale wako dunia hii mahali walitoka, wafike Laikipia, wafike Emurua Dikirr, wafike Nairobi, wafike Amerika, ni hapa hapa hapa.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amewataka vijana kujivunia lugha yao ya kiasili pamoja na kuhifadhi mila na desturi ya jamii hiyo.
Tusisikie haya kuongea lugha ya nyumbani. Vijana wetu siku hizi wala tumewazaa wa Gen Z, unajua wanaona ya kwamba kuongea lugha ni kama kurudi nyuma, ni kukosa ile wazungu wanasema you are not civilized. Lakini wajua ya kwamba ile lugha unasema is civilized ni lugha ya watu wengine.
Waliohudhuria wanadai tamasha ya Kapkugo imeunganisha jamii hizo za Wakalenjin, huku akiwarai viongozi kuendelea kuunga mkono sherehe hizo kwa manufaa ya baadaye.
Sasa tunasema leo tujaona siku ingine watu wakikuja katika mlima yetu, watu wengi hivi wakitukutanisha mafichwa kutoka kila sehemu.
We have come back to our roots, Kapkugo Festival being the first edition. We are all very excited to be part of it.
Tungependa kuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, wakati tunafunga hii sherehe on Saturday, pia aweze kuja atufungie basi na tuangalie maneno mengine mbele.
Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany aliahidi kwamba kaunti hiyo itawezesha kaunti zote ndogo eneo hilo kuandaa tamasha zinazotambua tamaduni za jamii mbalimbali.
So kama county tutatilia mkazo tujue kwamba katika kila sub county, kila community wakuwe na cultural center yao ambao watakuwa wana display vitu zao, watakuwa wanafanyia mikutano zao wazee, maana tunataka tuwaheshimu Council of Elders.
Kadhalika, mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei alitumia fursa hiyo kuwarai wananchi kujisajili na bima mpya ya afya ya SHA ili kurahisisha utoaji wa huduma ya matibabu.
Let us all register, and I urge all of us to register so that we can enjoy this free health program.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.